Oga Obinna nilicheki amesema ati Toxic Lyrikali alikataa kwenda show yake. Tutaendelea na story ya Oga Obinna, lakini mazee usikii, nimeona Tipsy G kwa video akisema ati Toxic Lyrikali alimnyima kolabu. Lyrikali alimwambia kata tenje, kata tenje, hiyo shughuli ya tupigangi. Sasa unajua mazee, Tipsy G mi hata nimeenda tu nikaangalia kwa channel yake design amewekelea kazi, nikasema enyewe hata kama ni msanii serious kama Lyrikali hawezi patia Tipsy G collab mazee. Tipsy G naona alitoa ngoma 3 months ago iko na 500K views, na hiyo ngoma walitoa na Paroti. Tutakuja hiyo point ya Paroti saa hizi tu. Nikiangalia Lyrikali na yeye channel yake, ngoma latest ni Backbencher, views 3.1 million. So we hebu angalia hao wasanii uniambie kama hao ni wasanii wenye wako kwa frequency the same. Hao ni wasanii mmoja ako mbali sana, huyu mwingine ako nyuma sana, na reason ako nyuma ni kwa sababu ya ile part ya Paroti. Juu sasa surely ukiangalia Tipsy G anapiga Arbantone, Paroti yeye anasemanga anafanyanga genge, akifanyanga ngoma zingine zinaitwa Sauti ya Warasta. So Tipsy G ngoma zake ni different na Paroti. So swali inaweza kuwa wanadu nini? Na ukiangalia mazee Paroti huyu ni hater number 1 wa Lyrikali. So ukiangalia hivi ni kama mazee kuna vile hii kuchukiana ni airborne ama wametransfer na design gani, ndio samba kati Tipsy G ameanza kuonea mwenzake wivu akisemanga yeye alininyima collab, niliona akisema hizi fanya ngoma mpaka na Mario. Wanga ni very bad. But kama kuna kitu moja jo wase wanafaa waelewe ni Lyrikali akisema siwezi wakari mkidandia karia ni wenye literally anakukari. Si ulicheki vile Lyrikali alibambika kushare ile freestyle ya Conscience? By the way, freestyle nyinyi mlichekiaje? Niliona wasee wengine wamesema yeye si kali, wengine wamesema ni kali. We mwenyewe ulichekiaje? Lakini sasa achana hiyo story yote, si important. Ile story important hapa ni Oga Obinna. Niliona amesema ati Lyrikali alijaribu, yani Oga Obinna alisema ati alijaribu ku reach out kwa Lyrikali. Lyrikali akamchapia zile za mimi mazee nataka interview serious kimziki, sitaki interview ya kucheka cheka. Obinna akaendelea kubonga akasema but I'm sure someday time itatell tu. Tunajuanga vile Obinna anabonganga ile ya kusema time itatell tu, God's time is the best. Akasema Lyrikali atakama kae kwa show yake. So hapa ni vitu mbili zinaweza happen. So either Obinna aache kucheka afanye show yake ikuwe serious kimziki, ama Lyrikali aamue hataki show serious kimziki akuje kucheka. But Obinna niliona ako confident lazima Lyrikali atakam kwa show yake, so ni Obinna aache kucheka. Anyway, big up nyinyi wote mazee.